Kwanza niseme tu jambo moja, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa safari ndefu ambayo nilikuwepo nayo msimu uliopita na sehemu niliyokuwepo, lakini kama ambavyo nimetangulia kusema, namshukuru sehemu ambako pia nimekwenda ni sehemu salama kulinganisha na timu jinsi nilivyoikuta na mwalimu aliyekuja mgeni. Kiukweli kabisa maisha naona kuna utofauti tu kwa sababu Singida nadhani natoka Singida na mahali nilipotoka nadhani sehemu ambako ndo Tanzania, lakini kwa maisha na ubora wa maisha jinsi yalivyo na kwenye uwanja pia naweza nikasema kama vile yanalingana tu, lakini namna ambavyo tunajiandaa kwenye ligi kama unavyoona, of course tumeanza mechi ya kwanza vizuri, tumeshinda na tunaenda away, na leo tulikuwa tuna mechi ya kirafiki ku gain momentum kwa wachezaji ambao hawakupata nafasi kwa asilimia kubwa kwenye mchezo, nadhani kupata fitness kwa fitness level na wale ambao wamecheza mechi, na of course mechi ilikuwa nzuri, kuonyesha Mtibwa sio timu ndogo, na kama mlivyoona nao wamesajili wachezaji kwa asilimia kubwa ni wachezaji wale wale wa Premier League, lakini daraja tu ambalo linawatofautisha.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, of course imetupa challenge ya kutosha. Kwa hiyo naamini msimu huu utakuwa mzuri kwa Singida Black Star, naamini kuna makubwa zaidi yatakuja.
Kuna tofauti wote kwenye ushindani wa namba kwako wewe kama mchezaji?
Of course kila sehemu lazima kuwe na ushindani, hakuna mahali ambapo hakuna ushindani. Kwa hiyo naamini Singida Black Star imesajili vizuri na wachezaji wengi professional. Naona nadhani nimewaona. Kwa hiyo ushindani upo kwa asilimia kubwa sana na kitu kizuri.
Sahihi.
Of course mchezaji lazima upate challenge ya kutosha, ndipo ambapo naona gain vizuri. Kwa hiyo ushindani upo wa kutosha, lakini ndo kazi zetu zilivyo.
Kwako wewe kama mchezaji kwenye ushindani huu uliopo Singida na kule ulipotoka kwa maana ya Young Africans, kuna utofauti namna ulivyokuwa unashindania namba Yanga na unashindania namba?
Utofauti lazima utakuwepo kwa asilimia kubwa. Young African ni klabu ambayo ina level kidogo tofauti na huko, lakini pia wachezaji of course kulinganisha na Singida Black Star siwezi kusema, lakini kwa sababu ndo kwanza nimefika, lakini huwezi kulinganisha Singida Black Star na Young Africans. Kwa hiyo kikubwa tu ni kupokea challenge ambayo utakutana nayo mbele, haijalishi huku ulikuwa na challenge kubwa, huku labda utakutana nayo ndogo, lakini challenge ni challenge. Hauwezi kubweteka hata kama umekuja Singida Black Star, inabidi upambane, upate nafasi ya kucheza na uonyeshe kwamba kweli hapa nastahili kucheza. Kwa hiyo challenge unaipokea mahali popote pale, haijalishi Yanga au Singida Black Star.
Umeondoka Young Africans, upo Singida kwa wakati huu. Pengine mashabiki zako watatamani kujua upo Singida kwa mkopo, ni mkataba uliisha Young Africans uko kwa Singida?
Mkataba wangu umekwisha, that's why umeona ningekuwa kwa mkopo maana yake kuna utambulisho au klabu ingesema, lakini mimi nilimaliza contract yangu Young Africans, kwa hiyo niko Singida Black Star sasa hizi. Kwa hiyo mashabiki tu wa kwangu mimi wafahamu kwamba ni maisha mapya ambayo nimekuja nayo na naanza nayo na naenda nayo. Tuombe Mwenyezi Mungu mbele ya safari huwezi yajua ya mbeleni.
Sawa. Mauya, kwa kumalizia, malengo yako wewe binafsi kama mchezaji, maisha mapya kwenye timu mpya, kipi ambacho umekiweka kwa msimu huu unawaahidi mashabiki zako?
Kikubwa kwanza kwa sababu msimu umeanza, of course na mimi ndo mara yangu ya kwanza nasema nacheza mechi ya competition, japokuwa sio ya ligi ya kirafiki kwa sababu nilikuwa na injury kidogo. Kwa hiyo ndo narudi, kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu atabless. Naamini na malengo mazuri tu, of course kwa malengo ya klabu lakini pia na kwangu mwenyewe binafsi. Lakini kwanza kikubwa kabisa ni malengo ya klabu. Yakitimia ya klabu maana yake na mimi ya kwangu yatakuwa yametimia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba na malengo yapo. Naamini msimu huu ukiisha kuna kitu atakiona kwa Mauya kimeongezeka au kinatakiwa kiongezeke zaidi ili niweze kufika mbali au kuna kitu ambacho natakiwa ni gain zaidi.
Una matamanio ya kurudi Kariakoo?
Huu ni mchezo wa mpira. Sio Kariakoo tu, mahali popote pale ambapo maslahi yatakuwa hapo yamekaa vizuri. Of course, kwa nini nisirudi na mimi ni mchezaji mpira? Kwa hiyo chochote ambacho kitatokea mbele yangu naona natakiwa niende na wao wamekuja kunihitaji, kwa nini nisiende? Popote pale mimi ni kazi yangu, siwezi kukimbia.
Jiandaa vizuri, tumejiandaa kila mchezo kuhakikisha tunashinda kwa sababu ligi ni ngumu na kila timu imesajili vizuri na kila timu imefanya maandalizi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa sisi kama sisi kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo. Yeah.
Ayubu, hii sio mechi ya kwanza ya kirafiki ambayo nyinyi mnapoteza, lakini pia hata zile ambazo si za kiushindani sana hamjaonekana kutumia energy kubwa. Ni kama Ken Gold alikuja na hiyo perception kwamba Singida hawapo vizuri, wakaingia kwenye mfumo kapiga goli tatu. Ni kama mko tofauti kwenye mechi za kirafiki na mechi za kimashindano, mnaingia tofauti. Mmeamua kuja hivyo msimu huu?
Hamna, inategemea, huu ni mpira kwa sababu huwezi kuchagua mechi hata kama ni ya kirafiki, ya ligi, zote ni maandalizi kwa sababu mechi za kirafiki zinakuwa nyingi mara nyingi na kwa maandalizi. Kwa hiyo tunajiandaa ili kuhakikisha ligi tunafanya vizuri. Yale makosa ambayo yanatumika katika michezo ya kirafiki tuenda tunafanyia kazi, tunakuja vizuri zaidi.
Goli tatu mlizoshinda inaweza ikawa ni deni kuna nyinyi kuelekea mechi zinazokuja ligi kuu.
Inawezekana ni mwendelezo wa ushindi.
Na Tunafahamu mko chini ya kocha mpya Patrick Aussems. Hebu tuambie ushindani wa namba ukoje? Maana kwenye vilabu vyote duniani kocha akiwa mpya, kila mchezaji anataka kuonyesha kile ambacho anacho ili kumvutia kocha. Kwenu nyinyi wachezaji, hii imekaaje?
Ushindani wa namba unaokuta sehemu zote. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo ni wewe mchezaji kujituma ili kuhakikisha upo kikosi cha kwanza au unatumika katika mchezo. Yeah.
Freshi.
Kwanza niseme Mtibwa ni timu kama timu na mpira wetu wa Tanzania hatupishani sana. Kwa hiyo kimsingi wamecheza vizuri, niwapongeze, wameweza kupata ushindi. Hivyo tu.
Maisha ya ligi kuu tayari mmekwisha kuanza. Mechi ya kwanza mmeshinda magoli 3. Tuambie wenyewe mnaonaje sasa maisha ndani ya kikosi cha Singida Black Stars na ligi tayari imeshaanza kwenye ushindani?
Ya, naweza nikasema tunashukuru Mungu kwa sababu ni mchezo wa kwanza afu tumepata matokeo ambayo matokeo ni mazuri kwa upande wetu. Kwa hiyo ni mwanga, tumepata mwanga kwamba tunajua kabisa kwamba tumeanza mbio za kuwania kuwa nafasi ya juu katika ligi inshallah.
Mmekusanya wachezaji wengi sana, mna mjumuiko wa wachezaji wengi wa kimataifa. Kwenu nyinyi wachezaji wazawa, mna namna gani mnajiandaa kushindana?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba unapokuwa na squad kubwa yenye wachezaji tofauti tofauti ni sign kwamba kuna upinzani kwenye timu kwa upande wangu ninavyoelewa. Kwa hiyo tutegemee tu timu itakuwa bora kulingana na timu ina wachezaji wengi ambao ni experience. Kwa hiyo kunakuwa kuna ushindani mkubwa ndani ya kikosi kuhakikisha kila mtu anataka nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa sehemu yote kukiwa kuna upinzani mkubwa inamaanisha kuna mafanikio, kwa sababu kila mtu anacheza imradi hawezi kuwepo kwenye start line. Kwa hiyo tunakuwa kuna upinzani mkubwa.
Inakupa ugumu wewe kama mchezaji mzawa?
Kwa upande wangu mimi sidhani kama inanipa ugumu kwa sababu nimecheza mashindano mbali tu na hapa, nimecheza mashindano ya kimataifa, nimecheza nisha almost, yani siwezi kuwa na uoga wa kucheza na foreigners kwa sababu ni crucial game nimeshacheza za kimataifa nyingi. Kwa hiyo ninapokutana na hawa naona ni mwendelezo tu. Kwa upande wangu hainipi pressure sana kwa sababu hata mimi naweza nikaenda sehemu nikawa professional vile vile, nikaenda sehemu nyingine nikacheza vile vile. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hainipi pressure. Kwa hiyo kimsingi tu tusubirie tu tuone. Naamini tutafanya vizuri.
Kevi, watu walikutarajia sana Kariakoo. Nini kimetokea?
Sikia au umeshasema ni matarajio. Yani kama ni matarajio hata wewe unaweza kuwa unanitarajia kwa wewe unavyonifikiria. Kwa hiyo kimsingi mimi nimeona sehemu niliyopo kwa wakati huu inaweza ikawa ni sahihi sana kwa sababu kila anasema kila muda na wakati wake. Kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo ikifikia time, yani wala hakuna kujichengesha. Kwa hiyo yani ikifikia time tu utamuona kama na deserve kuwa Kariakoo nitakuwa. Sababu
Lakini ofa zilikuja.
yeah, of course ilikuja, lakini ninavyokuambia mimi ninavyokuwa nacheza mpira, huu mpira ni kazi yangu. Ni kazi yangu. Kwa hiyo kimsingi sehemu niliyopo naona ni sehemu bora kwa sababu ndo niliyopo. Kwa hiyo ningekuwa labda sehemu nyingine hiyo ambayo mnaifikiria, na mimi pia kwa wakati huo ndo ingekuwa bora. Kwa hiyo sehemu niliyopo mimi kwa sasa hivi ndio bora zaidi.
Yeah, maana ulikataa Simba uko na Singida inafaa.
Asidhani, hamna, sijakataa. Na wala kimsingi labda niseme sijawahi kupokea ofa yoyote kutoka Simba wala kutoka Yanga. Naamini ndio unachokifikiria wewe.
Hujai kupokea. Lakini kuna ofa nyingine za. Maana niliposema Kariakoo kasema ni kweli Kariakoo muda utafika.
Yani itafikia time, lakini sijawahi kupokea, sijawahi kupigiwa simu na kiongozi wa Simba wala kiongozi wa Yanga kuniambia kwamba ananihitaji Simba wala Yanga. Yaani hilo ndio natakiwa watu wajue.
Kuna muda mpaka walikuficha mjini hapa ukawa huonekani.
Na hakuna ukweli wewe. Yaani nakutana na hizo changamoto nyingi kwenye akaunti yangu ya Instagram kwamba mpumbavu dogo wanatukana, lakini washabiki wanatakiwa wajue, washabiki wa Simba sio washabiki wa Yanga wananikosea kwa sababu sijawahi kupokea ofa yoyote wala sijawahi kuambiwa na Simba wala na Yanga kwamba wananihitaji.
Watu wakuficha mjini hapa ukatulia hapa shangaa.
Hivyo tu.